Waswahili wanasema njia moja ikifungwa, jitahidi sana kufungua njia nyingine. Si mbali sana na makala yetu ya siku ya leo, tunaenda kutizama mzee ambaye alistafishwa kabla ya muda wake kwa chuki za kiubinadamu. Kilichotokea baada ya muda mfupi kupita ni funzo tosha, hata wao waliomstafisha hawakuamini. Alipangalo Mungu binadamu kamwe hawezi kupangua. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii naitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, karibu sana. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku moja alfajiri na mapema sana, mzee mmoja anayefahamika kama Derrick alikuwa yupo kazini kwake. Asubuhi na mapema alikuwa anapiga kazi. Huyu mzee historia yake, alifanya kazi katika kampuni hii kwa takribani miaka 20. Alijitolea kwa hali na mali kuhakikisha kampuni inasonga mbele. Na kweli mzee huyu alikuwa ndiye tegemezi katika kampuni hii, alikuwa anafahamu mambo mengi sana tena sana. Sasa vijana wakaja wakamkuta, vijana wakawa wana uchu na cheo, wakawa wanatamani sana kuchukua nafasi yake. Kuna kijana mmoja ambaye alikuja katika ofisi hiyo akaweza kuchaguliwa kuwa ni mmoja kati ya wawakilishi katika taasisi hiyo. Basi kwa kuwa alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza hata kuizungumzia kampuni, ikambidi aende katika bodi ya kampuni na kuzungumza kwamba mzee wetu Derrick ameomba kustafu, muda wake umeenda, anasema kwa sasa inatosha kwa alipofikia. Basi bodi ikapitisha kile ambacho wameambiwa na Derrick, wakampelekea barua mzee kwamba mzee, basi sawa, ombi lako la kustafu limekubaliwa, stafu kwa amani, tutakupa mafao yako na maisha mengine yataendelea. Basi mzee siku hiyo akiwa asubuhi na mapema yupo ofisini anapiga kazi, wakaja watumishi wenzake wakiwa wana keki, wakiwa wana zawadi, wanamshukuru sana kwa muda wote alioweza kuwepo katika ofisi hiyo na kufanya kazi kwa pamoja. Wakawa wanampongeza sana, lakini mzee alikuwa ni mtu ambaye ana mshtuko mkubwa sana kwamba inakuwaje, mbona na stafu wakati hata muda wangu wa kustafu bado haujafika, mimi na damu changa bado bana, mimi nahitaji kuendelea kufanya kazi. Kwa sababu ilikuwa ni njama tu ya kumstafisha mzee, basi mzee alikuwa hana jinsi. Akajaribu hata kupiga simu yule aliyemstafisha, akasema hauna nafasi tena, tayari nimefikisha ujumbe kwa director na director amekubali kwamba wewe tayari nenda kapumzike na muda umefika. Basi kwa sababu mzee bado umri wake ulikuwa unamruhusu kuendelea kupiga kazi na kichwani bado ana madini mengi na bado anahitaji kuendelea kupambania nafasi yake ya utajiri duniani, mzee akaona hawa jamaa wasinitanie, nitafanya kazi yoyote, hii kampuni naipenda sana, sipo tayari kuiacha. Hapo katika kampuni hiyo kulikuwa kuna kampuni ya usafi ama kampuni ya kufanya usafi, kampuni tanzu ambayo ipo ndani ya kampuni hiyo hiyo. Mzee akaona si kesi, akaenda kuomba kazi katika kampuni ya usafi kwamba nilikuwa nafanya kazi kama mtumishi katika taasisi hii, wamenistafisha kilazima, basi sio kesi, kwa sababu umri wangu bado unaruhusu, naomba nifanye kazi ya usafi. Wakamruhusu akawa ni mfanya usafi katika kampuni hiyo hiyo ambayo alistafishwa bila yeye kupenda. Siku ya pili yake asubuhi akaanza kazi. Yule Derrick ambaye alimstafisha akafika akamkuta mzee amekaa katika laptop anasafisha safisha laptop. Akamuuliza, vipi, ulihisi nakutania? Wewe haupo tena kazini hapa, umestaafu? Au unataka nikuitie security ama walinzi ndo wakutoe kinguvu? Nitakupotezea heshima yako. Yule mzee akamwelekeza akasema, Derrick, usizani kila ambacho unakiona kimezeeka ama kimeisha hakifai kwa matumizi. Kuna vingine vimeisha, lakini ndo tegemezi kubwa katika ulimwengu wa sasa. Mimi sasa hivi ni mfanya usafi katika kampuni hii hii. Kwa hiyo nitafanya usafi hapa, nitafanya kila kitu niwezacho kuhakikisha usafi wa eneo hili unakuwa sawa. Inawezekana ni kisa ambacho kinakusisimua sana, lakini ukweli ndivyo upo hivi. Sasa Derrick akaona huyu mzee asintanie, akampa kikombe cha kahawa, akawa anafunga kiatu na yule mzee akawa amekishikilia kikombe cha kahawa akimsubiri bosi wake amalize ampe kikombe hicho. Derrick akiwa ananyenyuka akakipiga kikombe kile kikaanguka chini, akapiga kelele kwa kushout kwamba inakuwaje? Aliyemwajiri huyu hapa yuko wapi? Akamwita bosi wake na yule mzee akamwambia, huyu mzee umri umeenda, mifupa haina nguvu, anashika kitu anatetemeka, ona kaangusha glasi hapa chini na kofi ama kahawa imemwagika, nahitaji sehemu hii isafishwe mara moja.
Ikiwezekana hatufai mzee huyu hapa kazini. Mzee akawaza akawazua ni nafasi yake ya kuendelea kupambania ugali wake ama kutafuta maisha. Akaona sio kesi, akajishusha. Yule bosi wake akamwambia, fanya usafi, hakikisha sehemu hii yote inakuwa safi. Mzee wetu akaendelea kupiga usafi kama kawaida yake, kwa sababu alirudi tena kwa ajili ya kufanya usafi, basi hana budi kufanya usafi ili apokee malipo. Siku iliyofuata akaja mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambaye alikuwa anahitaji kupitia proposal ama project proposal ambayo iliandaliwa na kampuni hiyo ili aweke pesa katika kampuni hiyo na kampuni iendelee kusonga mbele. Sasa hiyo project ilivyoandaliwa, mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ufahamu mkubwa kuhusu hiyo project ni yule mzee ambaye anafanya usafi, na yule Derek ambaye ndiye bosi alikuwa hana uelewa mkubwa kuhusu hiyo project. Alichokuwa anategemea ni kwamba ataenda atapresent project hiyo, lakini kwa kutumia laptop. Akaenda akakutana na wazee vichwa, madirector wamekaa hapo wanamsikiliza, wanahitaji atoe madini kutoka kichwani. Derek akafika pale mbele akawa anayumba yumba tu, hawezi kutoa madini ya kutosha kwa sababu kile kitu hana uzoefu nacho, hiyo project hana uzoefu nayo. Yule mzee ambaye anafanya usafi ndiye master ambaye ana uzoefu mkubwa sana na kuweza kupresent project kama hizo. Na kipindi chote ambacho alikuwepo hapo, huyu mzee ndiye ambaye alikuwa anahusika kupresent project zote kubwa kubwa kama hizo, na pesa inaingia katika kampuni. Sasa huyu Derek baada ya kukwama sana na kushindwa kuelezea project ile inahusu nini na kuichambua kiuzuri zaidi, ikabidi binti mmoja ambaye anamfahamu vizuri yule mzee aende akamfuate mzee, akamwite mzee ili mzee aokoe jahazi. Akamfuata yule mzee akamwelekeza kwamba Derek hawezi kufanya chochote pale, ile project ni kubwa sana mzee wangu, naomba tuende ukatusaidie uokoe jahazi. Tukifeli katika project hii hatupati pesa, tukikosa pesa wafanyakazi wote hapa watafukuzwa. Kwa hiyo nafasi imebaki kwako, tunaomba ukaokoe jahazi hili. Basi bana, yule mzee ambaye ni mfanya usafi ikabidi atoke hapo mara moja na kwenda pale katika hiyo project ili akapresent, na wale waliokaa kumsikiliza waweze kuconfirm na watoe pesa ili maisha mengine yaendelee. Mzee alipofika pale mbele akakuta Derek anahangaika anajingatangata, ikabidi mzee aingilie kati, apokee kijiti cha Derek na kuanza kuelezea. Mabosi wote wakakaa kimya kumsikiliza yule mzee, jinsi ambavyo anatema cheche, anatema nondo, jinsi ambavyo mzee alikuwa na maarifa ya hali ya juu sana. Mzee akapresent ile project, kila mtu akajua kwamba huyu mzee ni nondo. Sasa mzee nondo kama huyu inakuwaje hapa ofisini ni mtu ambaye anafanya usafi? Mbona ni hazina kubwa sana katika ofisi yetu. Alafu huyu mzee alikuwepo hapa, mbona nilisikia amestaafu na yeye ndiye ambaye aliomba kustaafu. Mzee ikabidi ajieleze kwamba mimi sikuomba kustaafu. Vijana huwa wanapokuja katika ofisi wanatamani wao ndio wawe wakubwa, kwa hiyo nimefanyiwa figisu, mimi nikastaafishwa bila kupenda, na huyu bwana Derek akachukua nafasi yangu na akawa ndiye mkuu wa hapa. Sasa kwa hicho ambacho kimetokea, wale mabosi ambao pia ndio mamemba wa bodi ikabidi watoe kauli kwamba mzee, utarejea katika nafasi yako na wewe hatukuhitaji kukuona hapa tena. Nafasi yako uliyoipata umeshindwa kuitumia. Mzee wangu, karibu sana, endelea kutuelezea projekti yetu, tuambie nini ambacho tutakifanya, tutafaidika vipi na tutaingiza vipi pesa nyingi zaidi kwa mwaka huu. Basi mzee akajielekeza, akaelezea vizuri pale. Mzee akarejeshwa tena kazini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na funzo kubwa ambalo tumelipata kupitia hii makala ni kwamba usidharau chakale ukahisi hakiwezi kikatumika. Chakale hicho hicho kuna watu wanakiona ni hazina kubwa katika maisha yao. Si mbali sana na huyu mzee ambaye alidharauliwa, alistafishwa kilazima, lakini baadaye ndiye aliyekuja kuokoa kampuni na kuitoa kampuni katika aibu kubwa ambayo ingefanya kampuni iweze kufilisika kwa kiasi kikubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Kila siku na kusimulia story nzuri kama hizi ambazo kamwe zitakupa mafunzo maisha yako yote, na utaamini hakika duniani tumeletwa kwa ajili ya kujifunza na kuishi maisha yetu ili tuweze kusonga mbele na kufikia ndoto zetu. Niambie hapo chini umejifunza nini kupitia video hii ya kipekee kumhusu mzee wetu ambaye alistafishwa bila yeye kupenda. Baadaye kilichotokea hakuna aliyeamini.